Wimbo wa Diamond Platnumz ambao unajulikana kama Shuu, kazi ambayo alimshirikisha Shlay all the way kutoka Afrika Kusini. Design kamba anazidi kufanya vizuri sana na ni moja kati ya ngoma ambazo zimeachika mwaka huu 2023. Kama unakumbuka fresh, kipindi Diamond anaachia hii ngoma alikiri mwenyewe kwamba watu hawakuelewa mwanzoni wakati ngoma ndio kwanza imetoka, lakini baada ya muda kidogo hivi design kama crowd ikaanza kumuelewa mshikaji na hiki ambacho alikuwa amekifanya na huyu msanii kutoka Afrika Kusini ambaye anajulikana kama Shlay. Sasa hii ngoma imefanikiwa kuingia miongoni mwa ngoma bora kabisa za amapiano ambazo zimeachika mwaka huu 2023. Sasa Diamond Platnumz amewachana na kuwaponda wale ambao walimsema kipindi ameachia hii ngoma mara ya kwanza, na kusema kwamba yeye anapowazaga sio rahisi mtu mwingine kufikia, yani mawazo yake yanakuwa yako mbele zaidi ya mawazo ya binadamu wa kawaida. Sasa kupitia Insta story ya kwake nilikuwa napitia Diamond na nikakutana na mmoja kati ya caption ambayo alikuwa ameiweka kwenye Insta story ya kwake. Alikuwa ameweka kwanza orodha ama video ambayo inaonyesha orodha ya ngoma bora za amapiano mwaka huu 2023. Shuu imekuja nambari 2. Of course kuna nambari 1 ngoma ambayo inajulikana kama Kavalungu. Hii ni ngoma ya kutoka Afrika Kusini ya msanii Tebza DJ ambaye alimshirikisha DJ Nonza the King, au sio bana? Lakini Shuu na yenyewe ikaja nambari 2. Sasa Diamond akawa amesindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi: hii Shuu imekuja kunidhalilishia watu jamani, mnapoona natoa ngoma punguzeni uchambuzi ushuzi, maana ni wazapo hamuwezi fika, na sijawa tu msanii kwa bahati mbaya, ni Mwenyezi Mungu alinijalia niwe hivyo, kuwa anavyonionyesha ambavyo akili yako haiwezi kamwe kuona. Ameadhibisha kabisa kwamba mawazo yake yanakwenda mbali kiasi kwamba wewe kwa akili za kawaida huwezi kuona. Sasa yeye kifupi ni kwamba aliona ukubwa wa hii kazi ya Shuu kabla yako wewe, na ndio maana ukaja kuelewa wimbo baadaye. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho nimetoka kuambia. Wananiita The 5 Star Presenter, hii ni Rama K Online.